Ugonjwa wa kisukari ni tatizo la kimetaboliki linalosababishwa na kuwepo kwa kiwango kikubwa sana cha sukari kwenye damu. Kuna aina mbili za ugonjwa wa kisukari, kisukari aina ya kwanza na kisukari aina ya pili. Aina ya kwanza inasababishwa na kuzaliwa na mfumo wa kinga unaoharibu seli za kongosho na hivyo kupelekea upungufu wa homoni ya insulini ambayo ni muhimu katika kudhibiti sukari mwilini. Kwa hiyo kisukari aina ya kwanza haisababishi kwa kula sukari, bali kwa kukosa homoni ya insulini ambayo huwa inatengenezwa na hizi seli za kongosho ambazo zimeharibiwa na kinga yako ya mwili. Kwa hiyo aina ya kwanza haisababishwi na kula sukari. Ugonjwa wa kisukari aina ya pili hauna sababu moja. Yapo mambo mengi yanayoongeza uwezekano wa mtu aliyezaliwa na afya njema kabisa ambaye mwili wake unatengeneza insulini ya kutosha kupata kisukari. Kwa mfano, kurithi vinasaba kutoka kwa wazazi, mfumo usio sawa wa maisha na uzito mkubwa wa mwili. Mtu mwenye kisukari aina ya pili anaweza kutengeneza homoni ya insulini, lakini mwili wake unashindwa kuitumia ipasavyo. Kwa hiyo, si kweli kwamba kula sukari pekee kunasababisha ugonjwa wa kisukari, ila sukari inaweza kuchangia kutokea kwa kisukari. Kwa kula kiwango kikubwa cha chakula kilicho na sukari au ambacho kinakuwa ni kingi kuliko mahitaji ya mwili wake, hasa vyakula hivi vyenye sukari nyingi, kinachangia kuongezeka uzito wa mwili kwa watu wengi na hivyo kuongeza uwezekano wa kupata ugonjwa wa kisukari. Ni muhimu kukumbuka kuwa kula sukari pekee hakuwezi kusababisha ugonjwa wa kisukari, bali inaweza kuchangia wewe kupata ugonjwa wa kisukari kama utakuwa umeongezeka uzito mkubwa sana baada ya kula vitu vyenye sukari nyingi. Kwa ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa tata na unatokea baada ya mambo mengi ya kurithi na mfumo wa maisha kushabihiana. Kuilaumu sukari pekee kwamba ndio inasababisha au ndio chanzo cha ugonjwa wa kisukari kwa kweli si sawa, na inakuwa inarahisisha chanzo cha huu ugonjwa ambao ni hatari sana.